Kutoka Dar es Salaam, mambo yamekuwa mengi sana kwenye football. Pre-season Simba yuko huko Misri, makao makuu ya CAF, lakini wananchi wako Avic Town wakiendelea na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Tunaye K Mziwanda, tunataka tuzungumze mambo kadhaa kuelekea msimu mpya klabu bingwa barani Afrika. Tuzo ya Sakho bado imekuwa kwenye headline kubwa sana, ambaye tayari anarudi nayo Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye hizo tuzo kubwa za CAF ambazo tayari zimeshafanyika. K Mziwanda, naona au bado unachekicheki ile goli la Sakho lile.
Hapana. Mambo ni mengi sana kwenye mtandao sasa hivi. Habari zimekuwa nyingi sana, kila mtu anazungumza lake. So goli la Sakho ni goli la utalii. Tunaomba serikali kama inawezekana walitumie kama kivutio cha kuvutia watalii kuja Tanzania. Inaweza ikatengenezewa mahali pake, basi watu kutoka nchi mbalimbali wakaja kuja kulitazama goli la Sakho, kijana mdogo, mwanaume mdogo, kijana wa Senegal anayecheza katika nchi ya Tanzania, lakini pia anacheza katika klabu kubwa barani Afrika ambayo ni Simba. Ninaposema klabu kubwa barani Afrika, maana yangu ni kwamba Simba ipo kwenye vilabu 10 bora Afrika. Kwa hiyo tunapoongea sisi hatuongei ili mradi tuwafurahishe watu, hapana. Tunaongea kwa sababu tuna vithibitisho na rekodi zinajieleza. Uzuri ni mtandao haudanganyi, mtandao unaeleza kabisa. Kwa hiyo tunaiomba serikali ikiwapendeza, goli la Sakho liwe miongoni mwa kivutio cha utalii, watu watoke nchi mbalimbali kuja kulitazama, na inawezekana kwa sababu kijana amefanya jambo kubwa, ameiheshimisha Tanzania, ameiheshimisha nchi yake ya Senegal, ameiheshimisha pia klabu yetu pendwa kabisa ya Simba Sports Club. So binafsi yangu I feel proud, nasikia furaha, tuna raha mpaka mwisho wa mwezi, labda ndio furaha zitaanza kupungua, lakini kwa sasa hivi tupo kwenye kilele cha furaha kweli kweli. Tuna furaha za aina tofauti tofauti. Tuna furaha kusikia kuna mtu amefungiwa, tuna furaha kusikia kwamba Pape Ousmane Sakho goli bora barani Afrika limetoka kwa mchezaji kutoka Simba. Kwa hiyo tuna furaha nyingi, tuna furaha pre-season inaendelea vizuri. Tuna furaha tunaona kwamba jana timu yetu imecheza na tukala chuma 6, wala tuna furaha nyingi, tunafurahi kuona ni kwa namna gani wachezaji wetu wananukia marashi ya karafuu na sio shombo la feri pale Kigamboni.
Bwana, K, kwanza ulikuwa kwenye mudi gani wakati JJ Okocha anampa ile tuzo, lakini mwana Pape pale anakumbatiana na Sadio Mane, lakini yule kocha wa Senegal kwa mara ya kwanza Tanzania inatajwa Simba. Magoli yamekuwa mengi sana pale, lakini goli la Sakho likanyenyua.
Ni kweli.
Ulikuwa kwenye mudi gani?
Ni goli la kitofauti. Magoli kama yale ni mara chache sana kupatikana. Na unaweza ukafunga, lakini umefunga na nani, kwa wakati gani na michuano gani? Umenielewa? Inawezekana ukakompea goli la Pape Ousmane Sakho na goli ambalo mchezaji amefunga namba ya kwanza. Lile goli limefungwa katika mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona, binafsi nilisikia furaha sana na najivunia mchezaji wetu, na ndio maana moja kati ya ombi langu ambalo nimeuomba uongozi wa Simba ni kwamba tunahitaji Sakho aendelee kusalia kwa sababu hatujamfaidi bado. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatujaviona kupitia kwake, na hatujaviona ni kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yakimuandama Sakho. Unajua msimu wa 2020 2021 ulikuwa msimu wa misukosuko sana kwake. Sakho amekuja kung'aa mwishoni huku zile mechi kadhaa ambazo zilikuwa zimesalia. Kwa hiyo na kwenye kimataifa umeona performance yake. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye alikuwa kwenye hali mbaya, labda wale ambao tu hawatupendi na hawapendi maendeleo ya Simba. Sisi tunasema kama inauma sana, chukua Panadol meza, endelea kutazama goli bora la Sakho, na haiwezi kufutika hata waumie vipi. Kila Mtanzania amefurahi, nchi imepelekwa, watu wanasema mbingu zimefunguka. Tanzania sasa yang'aa barani Afrika na duniani. Unavyomuona Pape Ousmane Sakho, kumbatio burudani kabisa na Sadio Mane, mchezaji mkubwa sana duniani, mchezaji mkubwa sana na anachezea timu kubwa Bayern.
Kumbatio lile sio la kawaida. Sasa mchezaji wao shida ni kwamba amekumbatiana na Kaseke Moisa Mtumbadi. Tatizo limeanzia hapo. Sasa huoni kwamba kuna vurugu hapo? Huwezi kufananisha kumbatio la Sadio Mane na mchezaji wao alokumbatiwa na Kaseke, sijui Kibwana Shomari, sijui kakumbatiwa na mchezaji akumbatiwa na Chiko Ushindi wa Kubanda. Afu unataka kuja kumfananisha na mchezaji wetu aliyokumbatiwa na Sadio Mane, mchezaji mkubwa duniani. Kwa hiyo yani tumewazidi mpaka kwa makumbatio tuliokumbatiwa.
Ndio mko mbali.
Wao wamekumbatiwa na Moisa Mtumbadi, Kaseke, sisi tumekumbatiwa na Sadio Mane. Sasa uone kwamba kuna tofauti, hata marashi, hata kijasho kuna tofauti. Kile kijasho cha Ulaya bwana, hichi kijasho cha nani hapo hapo wapandisha milima hapo kwenu kule Iringa, sijui kwenu kwa Njombe. Sasa brother, hebu jaribuni kwanza kutofautisha, si hatupendi bwana. Kwa hiyo tumefurahi na bado tunaendelea kwa najua na wakera, kuna mahali na waudhi na wabugudhi na nini, lakini wavumilie, tunawaomba tu wavumilie, na kukera kuko pale pale na kuendelea kuudhiana kuko pale pale. Yaani sisi kama spidi ndo kwanza tuko kilomita 1. Bado sana mpaka tuzifikie kilomita 100. Inabidi wafanye shughuli kweli kweli. Kwa hiyo sisi hatujachukua kombe na ndio tunaongoza kwa raha. Ila wao ukipita huku wanasonya sonya, wanajaza jaza mate kama wajawazito barabarani. Yaani watu wamenuna, mtu ukimsalimia anaona kama umemwambia Simba oe, ataka kupiga makofi. Sasa nini? Akatumwambia na ndugu yangu sasa hizi umeamkaje? Umeona? Lakini mtu ukimwambia hivyo anaanza yeye kwa masikio yake, wewe umemwambia sasa hizi, yeye anasikia goli la Sakho bora, anakasirika. Yaani hivyo.
Sawa, lakini wanasema kule Ismailia kule ambako mpo kule Egypt kwamba umefikia sehemu ambayo ni loko sana. Wanasema kwenye mashamba ya miwa, zile picha picha ambazo tunaziona.
Na kuna subiri.
Una comment gani hiyo?
Tulia kwanza nikwambie. Paramidi wawajua? Paramidi wawajua?
Najua.
Pyramid.
Najua.
Unawajua timu ya Pyramid imetua jana kwenye hoteli ambayo sisi tumefikia.
Ambayo inacheza ligi kuu ya kule Egypt na moja ya timu bora kabisa.
Na timu kubwa na tajiri.
Timu kubwa.
Na tajiri, malizia na tajiri.
Na tajiri.
Matajiri wamekutana, na matajiri wamekutana.
Wale matajiri kweli kweli. Kwa hiyo wamefikia pale kwa Simba pale.
So wamefikia pale, wako pale. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo moja amefikia pale.
Kwenye hoteli hiyo hiyo.
Si umenielewa?
Kwa hiyo tuliweke sawa ile kwamba wao
Tuliweke tu sawa kwamba matajiri wa soka sio matajiri wa soka wa Dodoma, matajiri wa soka kutoka Egypt, Pyramid, wameenda kwa matajiri wenzao, wakubwa wenzao, wameona isiwe nongwa, tukae na wakubwa wenzetu, tubadilishiane mawazo.
Egypt.
Na hiyo ndio raha brother. Wewe hakuna mtu kwa Tanzania, hakuna mtu ambaye atakuja Dar es Salaam. Kuna mtu ambaye atakuja Dar es Salaam? Yaani ukae huko kwenu Mavunde Geza Ulole huko utakuja Dar, nani kakwambia? Eti yo mimi nang'ang'ania huku huku, maisha yangu atakuwa huku huku. Sio kama ndugu zetu
Lakini wewe umeona pre-season yao ya kibabe Avic Town.
hapa.
Avic Town pale.
Hapana, mimi siwezi kunuka shombo la nanio bwana. Shombo la fere. Sasa ina ukubwa gani?
Na mazoezi wameshaanza.
Wameanza mazoezi, lazima waanze mazoezi. Si wanajua tarehe 15 tu wana shughuli.
Umeona Aziz Ki akipiga tizi
Ana nini? Kaya kafanya nini? Mbona mnataka unajua shida ni kwamba nyinyi mnataka muonyeshe kwamba yule sijui ni ikaje. Mnataka muonyeshe kwamba ni mkubwa zaidi. Nikwambie kitu kimoja na kukumbusha kwamba goli bora la Sakho limefungwa mbele ya Aziz Ki, unajua? Mbona mlioje?
uwanja Mkapa.
Nakwambiaje? Goli la Sakho, goli bora la Afrika limefungwa mbele ya Aziz Ki na hamsemi, mmekaa kimya.
Goli bora.
Kwa hiyo Sakho ametikisa funguo na walionuna ni wengi. Yaani walioumia ni wengi sana. Kwa hiyo kama ameanza mazoezi, simwambie aendelee kufanya mazoezi vizuri. Wajiandae vizuri na sisi tunajiandaa vizuri. Tarehe 13 si mbali shehe. Tarehe 13 ni kesho kutwa tu.
Au tishiki na usajili ambao wameufanya.
Hapana, wale wamefanya usajili wa Madingi na Mafadha. Usajili wao labda mzuri ni
Lomalisa, lakini bado Lomalisa, Bigirimana,
Sasa Bigirimana, hebu naye Bigirimana ni mfanyabiashara, sio mchezaji mpira.
Joyce Lomalisa. Mfanya biashara alikuwa ni Newcastle yule, amepita pale.
Nakwambiaje, haya Newcastle kama baada ya kutoka Newcastle kaenda Castlelight, alikuwa uzabia yule. Au hujaona ile clip yake? Alikuwa wewe wenzake wote wanacheza na mpira wale wamestaafu. Wengine makocha. Sasa yeye katoka Newcastle kaenda kufanya kazi Castlelight.
Ya wapi?
Huko Marekani ipo. Wewe hujaona kwamba alikuwa afanya kazi?
Taarifa za hakika hizo.
Alikuwa nakwambiaje, alikuwa hana kazi ya kufanya. Ndugu yetu Bigirimana, yule ni dingi.
Bigirimana.
Huyo huyo Bigirimana, sijui Bigirimana, sijui Digirimana, sijui Digidigi, lakini mimi ninachojua alikuwa hana kazi ya kufanya.
Sio Bigirimana, Bigirimana.
Umenielewa? Yaani sasa hivi ukiwa unacheza mpira ukiona kwamba sasa hivi sasa nataka nikale pension, waja kwa ndugu zetu. Yaani ndio kitengo kikubwa, yaani kama ni kampuni ni NSSF, Ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri, ni beki wa timu ya taifa ya Kongo.
Basi Lomalisa, Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa.
Na mpaka unaona unapata nafasi timu ya taifa ya Kongo kidogo Ndio maana ndugu zetu hawaitwi hata kuna vinyang'anyiro hawaingii. Wajua kwamba Inonga gombea tuzo bora.
Yeah, beki bora.
Beki bora Kongo. Alafu sisahau na hizo tuzo ni kubwa.
Yeah, najua na taarifa hizo.
Sasa ndugu zetu pale ajenda hata mmoja yule Sonara ya Pemba, si mwamuitaje? Sura ya Pemba sijui Juma Shabani. Soda ya Pemba sijui yule bwana mimi taanzisha tuzo zetu.
Si ndio huyo huyo.
Huyo soda ya Pemba Juma Shabani.
Soda ya Pemba.
Sasa yule agombania nini yule jamani yule? Au nianzishe tuzo zangu nimpe? Waonaje tukianzisha tuzo zetu?
Tuzo na KMziwanda.
Yaani kwa ajili yake tu bana, naona kacheza sana, hajaitwa kokote, yupo yupo tu azurura, akiingia huko akitoka kakosa beki bora, kachukua Inonga Tanzania. Kwao kule hajaitwa hata kunuswa hajanuswa. Sasa mimi na mpango bwana nianzishe tuzo zangu kwa ajili ya Juma Shabani tu. Nimpe tuzo yake bwana.
Ila Mayele angemaliza bwana, ametikisa sana bwana.
Na Mayele katikisa kitu gani?
Hapa Bongo watu walikuwa halali, hao simuona ile namba.
Nani ambaye alikuwa halali?
Sinye pressure.
Ya nini?
Kila mechi Mayele alikuwa anatupia.
Mechi gani?
Mechi nyingi nyingi sana.
We bwana.
Goli moja.
Alafu mwisho wa siku ikawaje baada ya kufunga goli 16? Yaani goli moja mtu kapokea kiatu cha dhahabu, goli 16 mtu sijui tobarabi. Goli 16 mtu kapokea kiatu cha Karume pale. Watu waona wapo fair bwana, mimi sijapenda.
Eba.
It's not a game, it's a rage thing.